Me ask you something, Matasi. Yeah. Can you promise us that first half, two goals?
Yes, ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Na hatimaye shirikisho la soka humu nchini maarufu kama FKF, yani Football Kenya Federation, limesikia kilio cha wengi ambao wanaifuatilia kwa karibu zaidi na vile vile wale ambao wanafuatilia mdakaji wa Kakamega Homeboys ambaye anajulikana kama Patrick Matasi. Hii ni baada ya video kucirculate kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha akiwa ndani ya gari na watu ambao wanaaminika ni mawakala wa kupanga mechi maarufu kama match fixing agents. Sasa pale ndani ya gari walikuwa wanaongelelea ishu nyingi zaidi kuhusu jinsi ya kupanga mechi na vile vile zile mikakati ambazo Matasi inafaa weke kuhakikisha ya kuwa wamefanikisha kupanga mechi maarufu kama match fixing. Sasa mwenyekiti wa klabu ya Kakamega Homeboys ambaye anajulikana kama Cleophas Shimanyula amesema kuwa aliongea na Matasi jana baada ya kupokea video, akamfuadia video ile, halafu Matasi akana ya kuwa si yeye. Halafu leo asubuhi baada ya video tena dakika 1 na sekunde 12 kukuwa circulated kwenye mitandao ya kijamii, pia tena akamtumia Matasi, na Matasi akaendelea kukana akasema kuwa yule ambaye yuko katika ile video so yeye, kwa hiyo amekana zaidi. Sasa inaonekana ya kuwa Matasi anajaribu kusema kuwa yule ambaye alionekana kwenye video akiwa ndani ya gari na watu ambao wanaaminika ni mawakala wa upangaji wa mechi si yeye, bali ni mtu mwingine ambaye hata yeye amjui. Kwa kuna zile hatua ambazo zimechukuliwa na shirikisho la soka humu nchini maarufu kama FKF kuhakikisha ya kuwa wametengeneza image yao, kwa maana watu walikuwa wanasema kuwa Matasi inafaa achukuliwe hatua kali za kinidhamu kuhakikisha kuwa amewajibishwa kisheria na vile vile amezuiliwa kuendelea na shughuli za soka humu nchini. Sasa kuna barua ambayo imeandikwa na FKF na inasema hivi. Kichwa cha barua kinasema Provisional Suspension of Patrick Matasi, date March 27th, 2025, for immediate release. The Football Kenya Federation FKF has provisionally suspended goalkeeper Patrick Matasi from all FKF sanctioned events and competitions for 90 days, following concerns raised by circulating video suggesting possible match manipulation. The decision, made in accordance with Section 7(2) of the FKF Anti-Match Manipulation Regulation of 2016, has formally communicated to Kakamega Homeboys and the player. FKF, in collaboration with FIFA, CAF and other relevant authorities, has initiated an official investigation into the matter. The federation remains committed to upholding integrity in football and ensuring a fair and transparent process for all involved parties. Further updates will be provided as the investigation progresses. Football Kenya Federation ends. Ni barua ambayo imeandikwa na shirikisho la soka humu nchini. Wanasema kuwa wamemsimamisha Matasi kushughulika na ishu za mechi humu nchini, mechi ambazo ama shughuli ambazo zimetiwa okay na FKF. Sasa wanasema kuwa wamemsimamisha kwenye shughuli za soka humu nchini kwa siku 90, alafu baadaye watamjuza kuhusiana na uchunguzi ambao bado unaendelea. Sasa FKF wanasema kuwa wao hawahusiki ama hawaruhusu watu kupanga mechi ama wahusika kupanga mechi katika shughuli za FKF na vile vile CAF. Sasa wanasema kuwa itakuwa fair and transparent process for all parties involved. Kwa hiyo inamaanisha kuwa kuna ule uchunguzi umeanzishwa na shirikisho la soka humu nchini FKF kuhakikisha kuwa haki imetendeka, yani Matasi amepata haki na vile vile mashabiki wa soka humu nchini, kwa maana ile video imemportray vibaya zaidi na vile vile imedent image ya muhusika ambaye anajulikana kama Patrick Matasi na ni goalkeeper ambaye amedakia Tusker FC, akapiga mishe zake pale Police FC, Posta Rangers, wakati fulani pia alienda kule ugaibuni, nchi jirani ya Ethiopia, na akapiga mishe zake katika klabu ya St George's. Alafu vile vile pia alikuwa anawajibika katika timu ya taifa ya Harambee Stars. Lakini kuna video ambazo zimekuwa zikisambazwa mitandaoni zikimuonyesha jamaa akiwa mzembe zaidi uwanjani, akiwacha magoli ama mpira ukiingia nyavuni kiuzembe zaidi. Sasa hali hii imepelekea wengi kutilia shaka utendakazi wake na umakinifu wake kule uwanjani. Kwa hiyo tumejaribu kufuatilia ishu hii kwa karibu zaidi na tuna ripoti ya kuwa Patrick Matasi amekuwa suspended kwa siku 90 na shirikisho la soka humu nchini ambalo linajulikana kama FKF. Kwa hiyo kuna uchunguzi ambao unaendelea, na pale ambapo atapatikana hatia kuna zile hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria ambazo zimewekwa na shirikisho la soka dunia nzima FIFA na vile vile CAF na shirikisho la soka humu nchini maarufu kama FKF. Kwa hiyo ni Habari 254, Bonga Tube na vile vile Simulizi KE. Nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwa channel zetu tatu, Bonga Tube, Simulizi KE na Habari 254 TV. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.
Tomorrow and even on Saturday morning.
Okay.
But I told him there is a job we need to do.
Okay. Let me ask you something, Matasi.
He said, Yeah.
Can you promise us that first half, 2 goals? As we don't need anything else, like do this. First half, 2 goals.
2 goals.
And why we are asking you to concede is because we know one When you concede, you open the game.
We will open the match. Yeah.
You know?
Yeah.
Without you conceding, if the game goes to 20 minutes, that game is locked.
Yeah.
But if you concede, especially before the game becomes hot, pop up, game is just boiling, the first attack, goal.
Yeah.
The first moment when the game is boiling and the goal comes, everybody else will know, oh, we have conceded, let's fight now, guys, let's fight.
Okay.
And we'll get the results.
So what I will do, you know, all this will happen with what I will talk to the defender.
Okay.
Because the first like 10 minutes, it's just
Victor Muno Chami. Patrick Matasi Lusati. Yes, mwenyewe. Goal! Patrick Matasi. Mechi nne pasi na kuruhusu goli. Moses Suma anamwambia wewe ni nani? Atumesema wewe ni wa clean sheet. Francis Baraza amesema hakuna mtu hapo. Si alikuwa anapoteza muda.